Naam, barabara kabisa mtazamaji wangu popote ulipo, hujambo na karibu tena sana kwenye Mahojiano Live, ambapo hii leo basi tumekita mizizi katika chuo cha kiufundi cha The Maasai National Polytechnic iliyoko Kajiado mjini. Msikilizaji wangu, sio kwa sababu ya masomo, ila kwa sababu ya michezo ambayo huwa inafanyika hapa katika shule hii kila wakati. Tumekuja basi kuzungumza na timu ya The Maasai National Polytechnic FC, timu ya vijana ambao ni vijana barubaru kutoka maeneo haya ambao sasa hivi kwenye ligi ya Lower Rift Region wanatesa kutesa. Mtazamaji wangu, nitakuwa nazungumza na coaches, nitakuwa nazungumza na captain, nitakuwa nazungumza na wachezaji kadha wa kadha tuweze kuweza kujua wamejipanga vipi kwenye msimu huu wa Lower Rift Region. Barabara kabisa, mtazamaji wangu popote ulipo, hujambo? Hayawi hayawi huwa basi leo tumeweza kufika katika chuo cha anuai cha The Maasai National Polytechnic iliyoko Kajiado mjini. Mtazamaji wangu, basi siku ya leo nimeweza kukutana na coaches ama ukipenda mkufunzi wa timu ya The Maasai National Polytechnic ama ukipenda MTTI FC ambayo sasa hivi inacheza Lower Rift Region, county ya Kajiado. Coaches, vipi lakini?
Safi safi mtu.
Pongezi mtu wangu, pongezi, kazi nzuri ambayo unafanya huku katika chuo cha anuai.
Asante, asante. Asante. Asante sana.
Coaches, kukuwa mkufunzi wa MTTI ilianzaje coaches? Kwa sababu najua we mwenyewe historia yako ulikuwa mchezaji, tuliweza kucheza kandanda na wewe wewe ni striker ambayo si mchezo.
Kweli kweli kabisa. Kweli kabisa.
Ilikuwa vipi ukavutiwa kusema kwamba sasa mimi nitakuwa navua njuga za kukuwa mchezaji na nivae njuga ya kukuwa mkufunzi?
Hii kazi haijakuwa rahisi. Nikumbuka wakati nilikuwa nimeacha kucheza active football. Nilikuwa nimekuja hapa Maasai National Polytechnic, nikapata vijana wako vijana wazuri wenye wanaweza cheza ball. Kitu walikuwa na lack ni mkufunzi tu mwenye alikuwa anaweza wa direct kitu wanafaa wafanye. So venye nilikuja hapa nimepewa team, alafu hivyo ndio nilianza kazi ya kukocha vijana football.
Ilikuwa ni mwaka gani coaches?
Ilikuwa ni 2003.
Okay.
Yes.
So polepole ukaanza kujuana na vijana.
Yeah, nilianza kujua na vijana, hawakuwa wanacheza active football. Any league hawakuwa wanacheza any league, but venye tuliongea na management, walikubali tunaweza weka vijana wacheze active football waki busy after classes wakuje field wakimbie kidogo, na nimeona so far so good. We are at regional league. Yes.
Coaches, kabla ufike regional league, najua ulianza mahali. Mlianza at the sub county level, mkakuwa champions, mkaenda the county level, mkakuwa champions, ndio sasa mkaenda at the Lower Rift Region.
Yeah, county league tulicheza mara mbili.
Safari imekuwaje?
Kuna season ya kwanza tulimaliza third place and then season ya pili tulimaliza champions, of which tulipoteza, I think, hatukupoteza, tulipoteza, hatukupoteza, tulishinda unbeaten.
For real?
Yeah, tulishinda unbeaten.
The invisible.
Yeah, we were the invisible.
Amazing.
Yes.
Amazing.
Yes.
Mkaingia Lower Rift.
Tukaingia Lower Rift Regional League. So far tuko second leg.
Coaches, first leg ilikuwaje na ni games gani crucial first leg ambao unaweza ambia mashabiki ya kwamba they were very crucial and very important points kwa MTTI FC?
Yeah, I think first leg we really tried, but I think getting there for the first time was a little bit tricky for the boys because they lacked the experience. So I think at the end of the first leg, we learned. Yeah, we learned a lot of things in the first leg, and I think that is those are things that we have worked on, and so far we have improved tremendously. If you watch the games that we have played in the second leg, I think boys have really improved and they really know how to learn the moments. Yes.
Coaches, tuambie kuhusu the second leg. Second leg imeanza sasa hivi, najua which uko match number?
We are in match number 12.
Number 12 of the second leg.
Yes. Of the second leg.
So far so good, hizo mechi ambazo umecheza za second leg zimekuwa vipi na ni timu gani imekutoa jasho mpaka unasema da, hapa tumejaribu ila haikuwa rahisi?
I think in the second leg we have dropped points. We went to Kimana and think the results never went our way. I don't want to talk about the things that happened in Kimana. The only thing that I'll say that we lost that game. Yeah, we came back without any point from Kimana, which was frustrating because we thought we really trained for that game. We prepared enough and we thought we could go there and come back with a point, but it did not go our way. So many things happened. We even launched some complaints to the management, and I think they are still looking into it. And then after that, we played against Keda.
Hapa nyumbani.
Yes, at Ildamat Stadium.
Ildamat Stadium. That is the home ground.
Yes, yes.
Amazing.
I think the game against Keda was a little bit tough because if you look at Keda, they are down the league, the table.
Yeah, the bottom of the table.
Yeah, they are at the bottom of the table. So far, they have only won one match and drew. And unfortunately, the point that that draw was against us in the first leg. Yeah. That is always a derby. When we meet Keda, it is a derby.
I see. Oh, so MTTI versus Keda, that's Kajiado Central Derby.
Yeah, they are my former employers.
Amazing.
So whenever they meet me, I think they have a point. They want to prove a point.
Keda mmesikia? Squeeze. So from today henceforth, MTTI FC versus Keda ni derby. Sawa, itakuwa mwecheche.
Sure, it is. It is. I think, but we won. We managed to get a 2-0 win, which was encouraging from the boys. And then after that, we played against, I think we played against Isinya FC. Yeah, here at home. I think the boys struggled a little bit because they are used to tough. Yeah, when they came here, it was a challenge to them. It was a draw of 2-2, which I think was not bad for second leg. And then after that, it was now the game of the moment. Yes, the game of the moment.
The game of the hour.
Yes.
The game that watu wamekuwa wakingojea. Coaches, hebu kwanza kabla uongee kuhusu game yako na Mowlem FC. Nilikuwa na wewe grao. After uliweza kucheza game. Na after 90 minutes nikakuja kwako na nikakuuliza, coaches, hapo umepata 3 points. Uko na away game versus Mowlem. Umejipanga vipi? One word you said. Marsabit hapatoki point, but MTTI we know how to. How did you prepare yourself, coaches?
It was not the first time we were going to meet Mowlem. I think in the county league before they were promoted to the regional league, we met Mowlem twice in the county league. And out of the two games, we never lost. Yeah, at Marsabit, it was a draw of 1-1. And when they came home, we managed to beat them 3 goals to 1. Yeah, so against Mowlem, we have got a very good record. And if you look at our first leg against Mowlem at Ildamat, I think we lost the game, but it was because of some silly mistakes that we made. We were 3-0, 3-1 up against Mowlem. Yeah, until they launched a comeback of 4-3 in the second half. So I think from that game we also learned. Yeah, we also learned in that game.
You learned the hard way and you saw the opportunity and how to amend the mistake.
Sure.
The recent game yenye watu walikuwa wamengojea sana, coaches, na hata Sancha mwenyewe striker wako wa Dari aliniambia Juma na kuhakikishia kwamba tukitoka kule itakuwa ni MTTI kichwa, na it happened. So unafeelaje kwa timu ya kwanza kuchukua points Marsabit, coaches?
I think it was amazing. I wish you were there. Yeah, everybody enjoyed it. Yeah, the preparation that we had for Mowlem game was top notch. Yeah, we from the word go, from Tuesday to Friday, it was all about training for Mowlem. Yeah, and we saw in the first leg the way they played. I think those are the things that we worked on. When we went there, first of all, credit to the boys. They really
They gave their best.
They gave their best. I think they worked, they played for each other, and then again they were clinical. Yeah, getting the two goals in the first half, and then the second half, it was all about game management.
Uli change nini? Ni nini uli shift ukasema kwamba no, I'm not going to use this formation or I'm not going to play this player? What tactic ulitumia tactic gani, coaches?
Mowlem is a dangerous team.
Very.
And if you give them,
Especially at their home ground. They're a threat.
They are a very dangerous team to play against. So if you give them time and space with the ball, then they can hurt you anytime. So I think we needed to be compact. And then we were waiting for our moments. We really trained on the counter attacks. And another thing that helped us was the set pieces. That is what we worked on on Friday. It was all about set pieces, set pieces, set pieces.
Amazing.
And let me tell you, the two goals were scored through set pieces.
And I was told it was scored in the first half.
In the first half.
Hey, my guy.
First half job was done.
Hey, Unatumia kitabu ya Carrick kama ya Arteta.
Yes. Come on, no.
No. That's just about the But coaches, opponent wenu ambao ni Mowlem hawajawahi kubali kushindwa nyumbani.
Yes.
But for the first time we saw the discipline in them, we see the discipline in their players, tuliona discipline in their fans mpaka tulifurahia sana. Is it that walikubali tactic yako ilikuwa amazing, walishindwa ujanja, ama ni ile tu bad day in office?
I think they just knew that it was I think it was something that they're used to. When you go to Marsabit, you should not just get a point.
Correct.
Yeah. So I think it was a surprise to them. I think they underrated us. Yeah.
And that's how now you took the opportunity.
Yeah. They underrated us before they realized that this team has come here to play. Then We were 2-0 up.
Okay.
Yes.
I don't want to talk about the fans because najua mafans wao ni mafans wazuri sana na ni mafans ambao pia saizi washaelewa ya kwamba kuna kushindwa na kushindana. Ukishindwa unakubali, ukishinda pia. So credit to them.
Credit to them on that day. They behaved.
Let's just say ya kwamba credit to the Mowlem fans.
Credit to the Mowlem fans on that day.
Mowlem fans, big up yourself tena sana. Muendelee hivyo hivyo mazee. Sawa, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Sawa sawa. Coaches.
Yes.
After kupiga Mowlem uko na game moja crucial next. Green Eagles, coaches. Na najua
These games are coming very fast. So fast, so fast, so fast. So fast.
How prepared are you, coaches? Because najua pia your opponent anajua MTTI si mchezo. And they are coming well organized.
And currently Green Eagles are the most team in form right now. If you look at the log, they are the most team that is in form right now. Yes.
Under Terry Teto.
Yes, under Terry Teto, my best friend.
Yes. Correct.
And I'm not going to take them for granted. I think we are preparing for Green Eagles.
Okay.
Yes, and I'm glad this game is going to be played at Ildamat.
Amazing.
Yes.
Amazing. Home ground.
Home ground.
How special is this game to you?
A very special game. If we win, we'll be buying them. They will be buying them with a point. They are on 22 points. We are on 18 right now.
Okay.
So if you can get 3 points, then we'll be on 21.
Okay.
I think that is going to add pressure to them.
Okay.
Yes, because they are also pushing for the top.
So it's a win-win for you as MTTI.
Sure.
It's a must-win situation.
It's a must-win for us.
What's your message to the fans now before we talk to the stakeholders? What's your message to the MTTI fans, because they believe in you? My guy, hao watu ndio wametusukuma na wametupressure tukuje tukutafute hapa tupige hii interview.
Sure.
Because kama singefanya hivyo, sidhani kama ningepata freedom of expression venye nafaa. But kudos to them, because kama sio pressure ya mafans wa MTTI hatungefika hapa. What message do you have to the MTTI fans ambao ni wako wengi sana?
Amazing people. Outside Kajiado, from the MTTI family to the outside Kajiado, we have got a crowd that really believes in us.
Yeah.
They know that this team can do something. And I think if you look at the turnout at Ildamat, then it tells you that these people love Maasai. And we are going to push.
Correct.
Anytime that we get into the field, we are just going to try to give our best to the fans. We want to play a kind of football that is enjoyable to watch. Yes.
Correct.
Yes.
Coaches, naona pia you are one of those coaches ambao ana train team ambao bado iko under a school umbrella.
Yes.
That is the Maasai National Polytechnic.
Yes.
Ni message gani uko nayo to the stakeholders and also other school kuweza kuiga mfano wako wa kuweza kuamini ya kwamba even at the school level we still have good talents that are untapped, and if we tap them and protect them and promote them, we'll be having amazing players in our country?
These are budding talents. And if you look at most of the clubs, they get good players from high schools and colleges.
Correct.
Yeah. So I think if you can be doing this one here, then we are very sure that when those particular coaches or the scouts come to this particular place, then they can get some good, really good players that can represent our clubs at national level and even the national team.
Your message to the stakeholders?
I just want to appreciate the support they are offering to us, because it is not easy.
Okay.
Yeah, fueling this bus to take the team to
To the farthest part of Kajiado South.
Ilasit. Yes, it isn't easy.
Correct.
Right now, we know the fuel prices in Kenya, but they are doing that every weekend.
Correct.
Yeah. So I think, and the boys are also being match fee. We are being provided by the management.
Amazing.
So we are not taking that for granted.
Does this motivate you guys? Does it give you the motivation that you need?
It's a great motivation.
Okay.
Because the boys, they only need to come to the field and perform.
Correct.
Yeah, after classes, they need to come here, just train and then wait for Sunday to deliver.
Does the school recognize the impact you are bringing to the team and also out there?
They do.
Okay.
They do.
Okay.
First of all, if you look at our Facebook page, we have got over 3 point something K followers.
Okay.
And I think that is amazing.
Okay.
And most of the people now want to associate themselves with Maasai National Polytechnic.
Correct.
And that is what we want as a college.
What message do you have to the parents out there who still have made decision which school they want their kids to go to? What message do you have to them, especially when you are from the Maasai National Polytechnic?
If there is a parent outside there who has a boy or a lady who is talented in football, I think the right college to be is the Maasai National Polytechnic.
Okay.
Because here it is not only about education.
Okay.
We also nurture talents.
Okay.
And we give them the platform to express their talents.
Amazing.
Yes.
Coaches, all the best. Thank you so much for what you're doing.
We are watching, we are happy, the fans are happy, and that's why we are here today.
Thank you. Welcome. Thank you. Thank you.
Whether you win or you lose, we will still have interviews. This is for the sake of football growth in our county.
Sure.
Barabara kabisa, mtazamaji wangu, tumekuwa na mahojiano safi na Coach Godi hapa MTTI. Mambo mazuri tena sana, vijana wako zoezini, wanapiga wanapasha misuli kuhakikisha kwamba hii Jumapili wakati wakikutana na Green Eagles mambo itakuwa shwari kabisa. Alright, barabara kabisa mtazamaji wangu, bado tumekita mizizi katika chuo cha kiufundi cha The Maasai National Polytechnic iliyoko Kajiado mjini. Mtazamaji wangu, majina ni MC Juma tena kwa mpigo, na leo hii basi ni mahojiano ya moja kwa moja na timu ya the MTTI FC. Hapo awali tumeongea na coaches, mweweza kusikia venye coaches amebonga, amechangamka na anaamini sana vijana wake watampatia sifa vizuri sana na itapatia shule sifa. Niko na El Captain himself, Kapi. Vipi mkuu?
Poa sana.
Uko aje mtu wangu?
Kwa very good.
Eh, buda. Yaani umeamua tu kukandamiza watu tu na mabao tu.
Lazima, lazima, lazima.
Mabao tu. Karibia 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 hapa hivyo. So far so good maza. Kwanza anza kwa majina. Wanakutambua kana nani?
Oh, haya. Mimi naitwa Young Nelson, captain wa MTTI currently.
Big up tena sana kama Kapi, una feel aje maze? So far so good, una feel aje? Hivi majuzi ulienda Marsabit kule mile 9 ukatoa points maze na mabao mbili za power, mtu wangu. Unahisi vipi?
Na feel poa, imekuwa morale kwetu. Last week tuliwakia hiyo. Tulikuwa tunajua ni game ngumu, so ilibidi tu tumejituma kila msee. Alafu Marsabit pia ilikuwa noma, game haikuwa rahisi tutasema.
Mole si timu ndogo. Hata wewe unajua wakiwa home ground ni hatari.
Lakini tunashukuru God, above all God ndiye alituwezesha tukakula hizo points tatu. Ilikuwa game ngumu lakini tuliwin.
Kama Kapi, ni nini ilikuwa inago kwa akili yako wakati mlikuwa mnaingia Mowlem pale Marsabit, ndio nyinyi basi imefika, mmetoka, mmechange, mna warm pale hivyo. What was going in your mind? Nini ilikuwa inafanyika?
A lot ilikuwa ina go through my Ilikuwa noma, lakini above all tunashukuru kwa pointi.
World War 4 nini?
Lakini tulikaribishwa poa, tunasema alitukaribisha poa.
Amazing. Amazing. Ni watu wakarimu sana.
Ilikuwa poa, kuna mashabiki pia. Ilikuwa tough lakini above all nasema tu God ndiye alituwezesha kwa hizo points tatu.
Kama Kapi, squad yako una feel aje? Do you have the right squad at the right time?
For me sahii naamini ya kila msee, siwezi sema nitasema ati nini nini. Kila msee ako fit.
Kila mtu anacheza role yake.
Kila mtu anacheza role yake. Thumbs up kwa kila mtu. According to me, ka game ya hiyo ya Mole, kama Kevo aliingia kama sub. Alafu Male pia aliingia kama sub. Na wote walitupigia energy nyingine
Hatari hatari. So kwa hivyo kila player anakuja na energy tofauti.
Kila mtu
Wale squad inaanza na squad iko bench, energy ni different. Na kila mtu akiingia analeta energy tofauti.
Different energy. Walitusaidia sana.
Kama Kapi, umejipanga vipi? Naona squad inapiga zoezi moja safi kupasha misuli. Umejipangaje kuhusu against Green Eagles, kwa sababu hiyo ndio game uko nayo hii Sunday?
Tuko na Green Eagles hapa home. So above all kwanza naomba mafans wetu tu wajitokeze.
Kama kawa.
Lazima tutawaburudisha. Lakini above all pia tuna work, tunaona vile wanaendelea. Najituma tu tuone vile kutakuwa.
Amazing. Sisi tutakuwa site tulete hiyo game live. Unaona aje?
Tutashukuru sana.
Shukran Kapi, lazima tucheze kasi sisi.
Asante.
Patia Kev mic, patia Kev mic. Kev karibu, Kev karibu. Kev mazee, last game tukiwa Ildamat mazee, uliniambia Juma, mimi nakwambia Mowlem FC is the best team, lakini tukifika Marsabit watatufeel.
Nzuri.
Bro, mlitoka mkarudi na points maze. Kwani wewe ni prophet nini? Ilikuwaje?
Haikuwa rahisi according to venye tulikuwa tumejipanga. Tulijipanga tu vizuri venye nilikwambia. Vizuri nilikuona mapema.
Nakubali.
Nikakwambia najua point mahali itatoka Marsabit.
Nakubali. Lakini hutatuambia itatoka wapi. But itatoka.
Itatoka. Tuli travel vizuri, wakatukaribisha vizuri. Although Mowlem wamekuwa team nzuri, lakini mashabiki pia historia yao haikuwa mzuri, lakini tunawashukuru.
But for this time kulikuwa na some sort of difference.
Kuna some sort of difference pia kwa mafans wao na wetu. So hakukuwa na furugu yoyote. Tulicheza game fiti. At least tukashukuru God.
Zile moments unaweza kumbuka kwa hiyo game maybe ilikuwa ni kama gani, maybe bao yenye ilifungwa ama ni tackle ilimake ama ni free kick ulitake, ni nini ilikuwa tight sana kwa hiyo game yenye unasema hiyo game ilikuwa mwecheche?
Kitu nakumbuka ni tuli utilize chances. Ile ilitusaidia, tulipata chances za first half. Zote I think zilikuwa set piece. Tuli utilize vizuri ndio tukawahi first half. Second half tukakuja tuka maintain game. Tulichukulia Venye kochari ametuambia, second half tukakuja vizuri, tuka maintain hadi dakika ya 90.
Pongezi. Tukitamatisha, uko na message gani kwa mafans wenu maze? Cause bana mko na fan base ingine serious. No, sijui kama unajua hivyo.
Najua. Kwanza nawashukuru kwa kuwa wamekuwa pamoja na sisi, wametutambua pia. Pia tunawataka Sunday wajae showground.
Big up tena sana. Green Eagles wanatoa ndani?
Kama kawaida.
Uko sure? Bro, ni Green Eagles.
Haina shida.
Eh?
We hiyo
Hivi hivi tu ndio nilikuuliza kuhusu bole, msiogope, usiogope.
Siogopi, siogopi.
Kapi yako hapo in case.
Kapi pia wanasikia. Hiyo siku ilikuwa Sancha kwa Kapi.
Sancha, by the way, Sancha alikuwa, tulikuwa naye na Sancha, eh.
Uzuri Kapi yako. Sasa hii najua itakuwa game ngumu juu ya point difference. Sasa hii pia unajua watakaza, lakini tunajua pahali point itatoka.
Points tatu zinabaki Ildamat.
Ildamat.
Pongezi Kev.
Asante.
Pongezi Kapi, all the best mazee, nawatakia kila la heri.
Shukrani.
Popote ulipo mtazamaji wangu, tumeweza kutamatisha mahojiano hapa katika chuo cha kiufundi cha The Maasai National Polytechnic iliyoko Kajiado mjini, ambapo timu ya The Maasai National Polytechnic kama ukipenda MTTI FC wanasema ya kwamba hakuna mechi ngumu au hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Hii wikendi Jumapili wanasema pale carpet itachanika, nguo kuchanika, nini kufanyika, bora point tatu ziweze kubaki nyumbani. Naam, tupatane Sunday kutoka hapa The Maasai National Polytechnic iliko Kajiado mjini. Langu jina ni Victor Juma.